Tuko tayari.
Jina langu naitwa Magdaline Thuva. Mimi ni mkereketo wa haki za kibinadamu Kilifi, na nashukuru kwa sababu nilipata nafasi ya kumsikiza rais wetu wa Kenya William Ruto, na pia nilipata nafasi kupitia the National Financial Bill. Ni masikitiko makubwa sana kupata kwamba president wetu anazungumzia mambo ya mwananchi wa kawaida, lakini matendo yake anazungumzia kuhusu mabwanyenye. Nikiangalia katika hiyo finance bill, mwanamke ama mama wa kibanda amewekewa kulipa ushuru akiwa ndani ya mwaka mmoja atakuwa anatengeza between 500 and 1 million. Huyo ni mama ambaye kibanda chake ana mtaji wa kama 2,000, 3,000. Huyo huyo mama ambaye wewe hujamsaidia kupata hiyo shilingi 2,000, bado unataka kumcharge tax, kumaanisha kwamba rais wetu ambaye mimi mwenyewe leo ninalia na uchungu kwa sababu nilimpigia kura nikiwa najua anaongea yule mama wa kawaida wa Kilifi, nikiwa ninajua anazungumzia yule kijana wa kawaida wa Kilifi. Leo hii kijana yule ambaye anajaribu tu ku create some contents ili ajipatie ruzuku yake ya maisha ya kila siku anakuwa taxed, badala ya 5% imeenda to 15%. Unamwambia nini yule kijana? Leo hii tunasema mambo ya gangs hapa all over. Alshababu imekuwa hapa, vijana wetu wanatolewa hapa wakiingizwa kwa Alshababu. Ma groups zimeongezeka mpaka tunaongea about CVE. Lakini huyo kijana huyo huyo we humuoni kama ni wa thamani, ukamsaidia hata kama ni hiyo kuwaive hiyo percentage ile aweze kujikimu, bado unamgandamiza. Kwa uchungu kabisa, mambo ya ndege yamekuwa exempted kutoka kupay taxes. What are we talking?